Tuliongelea kwa nini malengo mengi yanafeli na kwa nini watu wengi wanashindwa kuwa na mwendelezo wa kile kitu ambacho wameanza nacho, na mojawapo tulisema ni kwa sababu malengo haya mengi hayana ile dhumuni la ndani, yani inner motivation haina, hauna ile intention ya kutoka ndani, unakuwa motivated na vitu vya nje, una extrinsic motivation na sio intrinsic motivation. Kwa hiyo unakuta kwa mfano labda ulikuwa unataka kufanya kitu fulani kwa sababu labda fulani akuone ama watu waseme kwamba fulani jamani, siku hizi amependeza, lakini haukuwa na ile inner motivation. Na kwa hiyo mara nyingi sana malengo mengi yanafeli kwa sababu hatuna msukumo ule wa ndani. Sasa kuna resolutions ambazo zimeonekana kwa ujumla wake zinafanikiwa sana, na haya malengo yanayofanikiwa sana ni malengo ambayo yanakuwa ni mtu anakuwa ananuia kuwa, not kufanya, kuwa, to be and not to do, to be. Mtu anavyonuia kuwa kitu bora zaidi, kuwa kitu bora zaidi, kuwa mtu bora zaidi, mara nyingi sana malengo haya yanafanikiwa. Na katika haya malengo mengi mengi mengi, malengo mawili makubwa ambayo yanaonekana yana ile inaitwa ripple effect, kwamba ukifanya hivi vitu viwili una uwezekano wa kutimiza malengo yako mengine mengi, ni watu ambao wamenuia kuwa watu wa shukrani na pia wamenuia kuwa watu wakarimu. Kwa nini ni lazima tunuie hivi vitu? Unajua, mara nyingi tunaweza tukaangalia hivi vitu vinavyofanyika and then tukaona labda mtu anayenuia kuwa na shukrani, I mean, tukasema kwamba kuwa na shukrani ni kitu cha kawaida, lakini wote tunaweza tukaangalia hapa kwamba kuwa na shukrani sio kitu cha kawaida. Moyo wa shukrani hauji hivi hivi. Moyo wa shukrani unakuja kwa kunuia, yaani pata picha uko katika changamoto kali kali, alafu unaangalia mtu anakwambia "Hey, mshukuru Mungu." Tunasemaga sana hilo neno, lakini mshukuru Mungu kwa sababu gani? Mshukuru Mungu kafanya nini? Mimi niko katika hiki kipindi. Kwa hiyo moyo wa shukrani ni lazima uweke intention, you have to be purposeful, lazima uresolve kwenye moyo wako kuwa na moyo wa shukrani. Sasa tunaponuia kuwa na malengo ya kuwa na moyo wa shukrani na kuwa na ukarimu, tunajenga afya zetu za akili, lakini pia tunajenga mahusiano yetu na watu wengine na tunajenga mahusiano yetu pia na sisi wenyewe. Kuna mtu Neema aliandika hapo neno la kujitafuta. Mojawapo ya namna ya kujitafuta ni kuwa na moyo wa shukrani. Kwa hiyo unajenga mahusiano yako na wewe binafsi, alafu unajenga mahusiano yako na watu wengine, lakini pia inatupa ile amani ya ndani. Unajua, unaweza ukawa una amani ile ambayo una pretend, lakini ile amani ya ndani inayotoka moyoni inatokana na mtu kuwa na moyo wa shukrani, lakini pia inatupa namna ya kuwa watu kwenye jamii, namna ya kubelong kwenye jamii. Sasa tumekuwa tunafanya mwendelezo wa vitu vingi ambavyo vinaweka emphasis kwenye afya yetu ya akili. So leo tutakavyoongea kuhusu resolutions za gratitude na kindness, kikubwa ambacho tutafocus kwetu sisi hapa kama Akili Huru ni jinsi gani vinaweza vikachangia kuimarisha afya yako ya akili. Na leo tutatamani kufanya session yetu iwe practical zaidi, ili tusiongee tu, tusiongee kuhusu malengo, lakini natamani wote tuweze kufanya malengo haya. Alright, sasa namkaribisha my co-presenter Farissa aendelee atupatie je, ni faida gani zilizopo kwenye afya zetu za akili tunapokuwa na moyo wa shukrani. Karibu Farissa.
Asante sana Datuse. Good evening everyone.
Good evening to you.
hope you're all, Thank you. I hope you're all relaxed and ready to transform different emotion into one big one, that is gratitude. And allow me to use more than four benefits, but I think these four are the ones that we'd like to cover leo, starting with reducing stress, followed by calm the nervous system, improve sleep, and boost mood and resilience. Najua hapa what, especially tangu tumepata ufahamu wa kusema writing New Year's resolutions, all of these things were things tumeandika kwamba I want to be less stressed this year, nataka kulala vizuri, nataka to be less rushed ama kula vizuri. All these are part of the resolutions we've written, but the question becomes, how do you attain them? Na mara nyingi to me included, naandika hivi na sifanikiwi, at least in the previous year. Mpaka to realize that, wait, this has to be a habit as opposed to a goal that we are thinking, it can only be attained this way, but more so a system we want to create, okay? So let's look at reduced stress. I think by just like a show of hands with the icon hapa kwa Zoom, wangapi wetu wame, no, kudhumunia, I don't know that's the right word. Let me just go back to English. How many of us are looking to have a less stressed year? Just by a show of hands, or even typing, whichever one you think is convenient. You could say yes, ama raise your hand. How many of us in our New Year's resolution, or not even if it's not New Year's resolution, but something we are looking forward to having this year is to have a less stressed year? Me, okay.
Nice. Me too.
Anyone else? Okay, that is two.
Me too.
That is two. Okay, that's good.
Yeah.
I myself, three. I can hear four. That's good. We are about 10 of us, and 4 to 6 is a good number, right?
Yes.
And so what does reduced stress look like? The moment unaelewa kwamba gratefulness, gratitudeness makes you look at perspective more than one, which is where you currently is, your life opens, your mind is open to different possibilities. Let me give an example of this. For instance, you could have planned that this month, I want to ensure I have reached a goal of, let's say, what I'm saving up to reach to like 500K Tanzanian shillings. But by the end of that month, you've only saved, let's say, 450 or even less than that, 300K, right? And so our first thought is, no, bana, I didn't reach my goal. You see, I mean, no, you start beating yourself down, you start feeling down. That is person one. Then there's person two who looks at that 300K out of 500K and goes, you know what? Since 2023, I've been telling myself I'm going to save up, lakini nothing. But this month, I've been able to do 300K. You know what? It's a start. It's a good point. If we compare these two, even when they go, there's a, even when you hear how this person speaks, you can tell it's more relaxed. Lakini huyu mwingine ambaye ana beat themselves down and thinks of negative things, already their mind is negative. So from there, there's no way you're going to even have a less stressed year kwa sababu wewe mwenyewe umejipa stress, right? So the moment you think of, you start incorporating gratitude and gratefulness and kindness into your daily habit, into even things that you're looking to do this year, you then open up a path that is leading you to less stress. And we know the benefits of less stress. You are more calm, you're able to think, you are more open to people. Unakuwa sio yule mtu ambaye kila mtu hataki kufanya naye kazi kwa sababu una vitu vingi. Hapana, unakuwa tu mtu wa calm. So that is on reduced stress, which also directly ties on calming the nervous system. Again, turudi kwenye ile example. Pale ambapo unajishusha chini, unajisema sana, akati kuna another perspective ya kwamba look, you may not have reached that goal or you may not have been able to succeed as you wanted, but hey, You got there, you got somewhere, and that's a good thing. Your brain then feels calm. Your brain doesn't see as a target, you're not as, sorry, as a danger, but instead it appreciates it, and you start releasing these good feel hormones as opposed to the negative one, which again directly helps. Kwa hiyo headaches, stomach aches, chances of those psychosomatic symptoms kupatikana zinakuwa ngumu or less, kwa sababu your nervous system feels good. Your nervous system is rewarding you for giving it that precious time of being calm and accepting and all these good feelings. And even in improving sleep, I can say that we all keep saying, I need to sleep more than 4 hours a day, but we never get there. Kwa sababu tuna vitu vingi sana tumeviweka, tunataka kufanya hivi, tunataka kufanya hivi, and it's all well and good. We have all this planned. But at the end of the day, when you realize you've come from work, okay, you've ticked box 1, 2, 3, but you still have 4 and 5. You tell yourself you've done all you could today. Let's close the chapter. Let's reflect on the day. Let's see what we can make it better, how we can make it better. Automatically, your body just says, wow, I want to rest. Lakini ile ambapo you don't even take time to reflect on your days. You don't take time to look at the person you gave a smile today. Hivi unajua, labda sisi tunaotumia public transport, right? Umekaa kwenye bajaji alafu mtu next to you ukamsalimia na yeye akaanzisha story, mkapiga story, mkacheka. If you think about back in that moment, you're like, you know what? Today someone smiled because of my presence. That's a good feeling. That's a really nice feeling. It ties into kindness. So maybe you're like, if you don't reflect on that, those just become mere moments, but they're very important because even when you're sleeping, good dreams start coming. So ile ya tunaota tunaanza kupigana na watu. Have you ever had those dreams that you unapigana na mtu kwenye dream? Why? Because you're like, you're already just unagombana na watu, you know?
Yes.
Right?
That's very true.
So you want to ensure yeah, I've seen this. Someone actually physically hit me in their dreams. Crazy. But yeah, so as you are able to then reflect down, calm, not reflect down, sorry, reflect, your brain is able to appreciate these small moments. You are able to appreciate this moment. You are more likely to even be that person who had advocates for people to be kind because you know its impact. And one person being kind is 5 people being kind, it's 10 people being kind. We spread it all around. And the world can use more kindness. Tena kwenye nani city kama Dar es Salaam where people don't care, I trust me, it goes a long way for you and for that person. Kwa hiyo when it comes to now boosting the mood, again, as you're reflecting through these things, as you're thinking of, I managed to do something kind for someone, yourself feels good because why? You're reaching to the community, which is the utmost goal of a human being, to interact with the society in a positive manner. So that in itself, as a person, you just tend to have feel good moments. Ni kama unavyoenda kanisani, wale wanaoenda makanisani, and then you just interact with people, people are feeling well, you start feeling good, right? Same effect happens.
Yes.
The same effect happens here.
Yes.
Yeah, thank you so much. Yeah, the same effect happens where every day, and again, you're making it a habit. You're not making it like it's a one-time thing. No, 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 no. You're making it a habit. So in that case, we've seen that with these 4 things, there's more to it. There are more benefits on being grateful and kind and reflectionary to ensure these things are able to happen. And alternatively, they just make even they make your New Year's resolution happen. And generally, you feel good, you feel better than being, or with all these negative emotions. With that, I think I will leave this back to Datuse. I continue on kindness, although I think most of them are tying into each other, but yes, Datus.
Asante sana Farisa. Yeah, thank you so much. That was good. Na kama ulivyosema hizi zote zinaendana. Kwa hiyo ukarimu na moyo wa shukrani. Essentially ukarimu Ni shukrani katika matendo. Kwa hiyo tunapofanya matendo ya ukarimu, na saa nyingine unaweza, mara ya kwanza wakati najifunza hichi kitu nikawa nasema mimi nimefanya vitu gani vya ukarimu kwa watu, lakini nikagundua kwamba kuna vitu vingi tunafanya vya ukarimu ambavyo vingine vimejengwa kwenye tabia zetu za kila siku, vingine vimejengwa kwenye tabia za ambazo tumezizoea. Kwa hiyo kuna saa nyingine unakuta kwamba tunavifanya bila kuwaza kwamba tumevifanya, which is a very good thing, kwa sababu inamaanisha wewe ni mtu mkarimu. Lakini kwa nini tunaongelea kuhusu kutambua na kuwa intentional kwa kuwa na kufanya mambo ya ukarimu? Kwa sababu kinatuongezea kujitambua kwetu, lakini kinatuongezea mahusiano bora na watu wengine, lakini kikubwa kinatuongezea ile drive ya kuwa na kusudi. Watu wengi sana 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 sasa hivi wanakuwa wanatafuta jinsi gani ambavyo nitakuwa na kusudi. Kila kama wengi sana hapa nina watu wengi hapa kama Pastor Beatus ambaye najua anafanya kazi kubwa na vijana kuwafundisha kusudi. Pastor Christina, nina watu ambao wanafanya kazi kubwa kufundisha watu kusudi. Kwa nini? Kwa sababu tunajua kwamba mtu mwenye kusudi anakuwa ana resilience ya maisha, anakuwa hawezi kufikia kwenye hatua za kujitoa maisha kwa sababu anakuwa na ile nguvu ya ndani inayomsukuma mbele. Sasa kitu kimoja kinachosaidia watu kuwa na kusudi ni ukarimu, kwa sababu ukarimu unakufanya wewe uwaze somebody else other than yourself, inakuondolea ule umimi na vitu vingi sana, na hata magonjwa mengi ya afya ya akili yanakuwa centered kwenye umimi, na mara nyingi hiyo umimi inasababisha changamoto nyingine. Kwa hiyo hata unapofanya therapy kwa mfano, moja ya vitu waga wanaambiwa ni labda leo nenda kamsaidie ndugu yako ama nenda kafanye volunteering somewhere ili uondoke kwenye kujiwaza wewe uwaze na watu wengine. Na nadhani dunia yetu ingekuwa nzuri sana kama sote tungefanya tu jambo la ukarimu kila siku kwa mtu mwingine, na sio lazima mtu unayemjua. In fact, the greatest measures of kindness ni kufanyia vitu wale watu ambao either huwajui au hata kama unawajua ni wale watu ambao ni kwa lugha ya mtaani wale watu ambao ni vichomi wale watu ambao umejaribu kweli, lakini hao yani ni vichomi kweli kweli. Lakini kama utaweza kukua mwaka huu 2026 ukauanza kwa kuwa na nia ya kufanya jambo la ukarimu kwa watu wao, basi utakuwa umeanza vizuri. Na hivi vingine ameshavielezea vizuri mwanasaikolojia wetu Farisa kuhusu kuondoa msongo, lakini pia kwa ajili ya kuwa na self compassion. Na tunapoongelea ukarimu I mean, tutaendelea kuangalia zaidi, lakini tunapoongelea ukarimu tunaanza na ukarimu kwako wewe binafsi. Mara nyingi unaweza ukawa mkarimu sana kwa watu wengine, lakini sio kwako wewe binafsi. Kwa hiyo tunaongelea kindness to yourself and then to others. Okay. Je, ukarimu na shukrani una faida gani kiroho na kihisia? Moja ambayo ni ya msingi kabisa inatuweka karibu na Mungu wetu. Haijalishi ni wa imani gani, lakini hakuna Mungu ambaye hapendi ukarimu na moyo wa shukrani. Yaani ni sawasawa na mzazi ambaye hapendi kuona watoto wake wakiwa na moyo wa shukrani. Hiyo yaani hamna huyo mzazi. Yaani wewe unakuja unampa mtoto wako vitu, anachukua tu anaenda zake huyo huyo, unampa tena kingine anachukua anaenda zake. Yaani hakuna Hata siku moja anasema asante mama, asante baba, asante anti, asante nani. Yeye yuko tu kila siku yeye anachukua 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 anachukua, lakini harudishi shukrani. Na pia akishachukua ukamwambia labda hebu mpe mdogo wako, anasema mi sitaki, ni cha kwangu. Kwa hiyo ndivyo ambavyo mahusiano yetu na Mungu yako hivyo hivyo. La moyo wa shukrani ni wa muhimu kwa sababu yeye ndio mpaji wa vyote, na kwa sababu yeye ndio mpaji wa vyote, ni lazima nasi tuweze kuwa na moyo wa shukrani kwa Mungu, lakini kuonyesha pia shukrani yetu kwa kutenda matendo ya ukarimu kwa watu wengine. Lakini pia inatupatia amani. Nadhani watu wengi sana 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 wanapenda kuwa na amani. Wengi sana hapa tukisema, mtu anasema "Ah, mimi sitaki ugomvi, mimi nataka tu amani. Yaani mimi nachoomba nyumba yangu iwe na amani." Yaani mara nyingi sana watu wengi tunaomba amani, lakini moja ya njia ya kupata amani, ile amani ya kweli ni kuwa na moyo wa shukrani, kwa sababu moyo wa shukrani una shift focus yako kwenye vile vitu ambavyo unaviona ambavyo labda ni vigumu, ina shift focus yako, inakupeleka kwenye mawazo chanya badala ya kuwa mtu ambaye ni mtu wa kulalamika. Na kiukweli kama kuna kitu ambacho kimekuwa ni sasa hivi ni kama ni janga kidogo, ni malalamishi. Watu wanapenda kulalamika, na sasa hivi na hii mitandao ya kijamii tumepata kabisa valid platform za kulalamika, na ukilalamika watu wanakuvalidate umelalamika, na tunatumia hata maneno mengine mazuri, hatusemi tuna complain, tunasema tuna vent. Nataka kuvent, tuna vent, na lakini at the heart of it we are just complaining. Kwa hiyo moja ya njia ya kuondokana na complaining na venting na mioyo ambayo imekazana kwenye kuangalia what is not working ni kufanya kuwa na mioyo yenye shukrani na mioyo yenye ukarimu. Lakini pia inatufanya tuwe wanyenyekevu. Nilikuwa naongea nadhani na baadhi ya vijana wangu kuhusu unyenyekevu, na nikawa naangalia kuna research moja ilifanywa na chuo kikuu cha Harvard ambacho ilifanya research ya qualities za watu ambao wamekuwa highly successful leaders, na sio successful kwa kusema kwamba labda wanajulikana sana, lakini hapana, successful kwa kusema kwamba vitu walivyoviongoza vilifanikiwa mno. Moja ya character ambayo walisema, actually number one character walisema ni humility. The greatest leaders walikuwa wana hiyo maka ya humility. Kwa hiyo humility ni jambo ambalo linaweza likatukuza sisi, na mara nyingi waga tunaiwekaga humility kama kitu ambacho kinatudogoisha, lakini kumbe ni kitu ambacho kitatukuza sisi, kwa sababu humility inakufanya ujiondoe wewe, uangalie vitu from other perspectives, lakini pia uweze kuwa mwepesi kusikia kutoka kwa watu wengine, kusikia marekebisho, kusikia maonyo ambayo yanakukuza wewe kama mtu. So tunapokuwa na moyo wa shukrani unatufanya sisi tujiondoe kuwa center of attention. Lakini tunaweka kile kitu kingine ambacho sio sisi kama center of attention, au hata tunapofanya jambo la ukarimu tunakuwa tumemweka yule mtu mwingine na sio sisi wenyewe kama center of attention. Lakini inatusaidia pia kubuild empathy, maana sasa hivi especially na vitu tunavyoangalia kama ma movie manani video games zinazocheza nyingi sana ziko very connected na violence. A lot of them ziko na violence. Hata tukiwa tunaangalia tamthilia zetu waga tunafurahia kabisa kwamba "Hey, huyo auliwe auliwe, tunafurahia tunafurahia." Tunacho maybe wengi wetu labda tunajua ama hatujui ya kwamba vitu tunavyoviangalia vina riwaya akili zetu. Wale ambao ni wafuatiliaji wa hii platform, tuna Mwalimu Elias ambaye anatufundishaga sana kuhusu nyaya. Sasa zile nyaya kwenye akili zako, kwenye akili yako zinakatika na zinaongezeka, unariwaya kwa vitu unavyoviweka ndani ya akili yako. Kwa hiyo a lot of us nowadays tumekuwa tunashuhudia kwenye jamii kumekuwa kuna naitwa nini, kuna crimes nyingi ambazo zinatendeka, uhalifu mwingi ambao unaendelea kwa sababu Ya vitu ambavyo watu wamekuwa wakiviangalia na sasa hivi kuna uhalifu mwingine unasikia, yani mtu anaweza akafanya jambo unasema yani mpaka unasikia mwili unatetemeka kwamba yani huyu ni mwanadamu amefanya, lakini it has been research na bado inaendelea kuwa research kwamba kulingana na vitu ambavyo tumeendelea kuviangalia, our brains have been wired to the fact that tumekuwa sio watu tena wenye huruma, tumekuwa ni watu ambao ni wakatili, ukatili unaongezeka zaidi. Kwa hiyo tunavyoendelea kujitoa sisi na kuendelea kuwa na moyo wa shukrani na kuwa wakarimu, ina riwaya zile nyaya ambazo zinatusaidia sisi tuwe ni watu ambao wenye huruma zaidi. Ha, so tunafanyaje sasa? Tumeongea vitu vingi vingi vingi, na kama tulivyosema mwanzoni, leo tunataka kuwa practical zaidi. Tunafanyaje ili tuweze sasa kujenga hii tabia ya kuwa na mioyo ya ushukrani na pia na mioyo ya ukarimu? So nitaanza na shukrani kwanza. Tunafanyaje? Moja ya kitu unachoweza kufanya ni kufanya gratitude journaling. Mimi ni a very big subscriber, nimefanya hivi kwa miaka na namshukuru Mungu kwamba ni kitu ambacho kinanisaidia sana. Kwa hiyo naongea kwa uzoefu wangu binafsi, yawezekana na wengine walishajaribu, lakini ni kitu kizuri sana. So unakuwa kila siku, kuna namna nyingi unaweza kufanya. Unaweza ukaanza taratibu taratibu. Lakini one of the rhythms that you can develop ni hiyo kwamba kila siku unafanya personal reflection. You can write one sentence, sio lazima uandike vitu vingi. Kwa nini tunasema kuandika? Kuandika kunaleta connection fulani ambayo hautaipata ukifanya kwa namna nyingine, connection ya utulivu wa akili unapokuwa unaandika and something kama mkikumbuka wakati tulikuwa tunajifunza tulikuwa tunasemaga ukitaka kucram vizuri lazima uandike. Ukiandika, yani kuna namna ambavyo kile kitu kinakuwa imprinted in your brain, the hand brain connection. Kwa hiyo na mara nyingi tukiwa tunaandika inatusaidia kukumbuka, lakini pia kufanya kile kitu kiwe cha uhalisia zaidi. Lakini pia vitu vingi sana vinaweza vikatokea, hukupata muda wa kukaa na kupumzika, hukupata muda wa kukaa na kufikiri. Kwa hiyo kuandika kuna kusaidia kufanya hivyo, na siku hizi personally I prefer kuandika na peni na kwenye notebook au kwenye journal yangu, lakini siku hizi pia online kuna journals, kwa hiyo sio huna sababu ya kutoandika. Unaweza pia ukatype kwenye simu yako kuna journals za online. Tena kuna kabisa gratitude journals uki download kwenye nani kwenye simu yako ziko nyingi tu unaweza ukafanya, na nyingine hata zinakupa opportunity ya kuweka picha na nini, so unaweza ukafanya. So one of the rhythms ambazo zinaweza ukaziadapt siku ya leo, kwanza kila siku kuwa na hiyo personal reflection and then kila wiki unakuwa una share gratitude with someone. Na hii inafanyaje? Unafanya mimi nafanyaga namna mbili. Moja, will just maybe write a message ama umpigie mtu na kumshukuru, lakini nyingine sisi watu wa zamani bado tunaandika barua. Kwa hiyo naandika barua nampelekea mtu, sio ya kutuma posta. I mean, you can do that, lakini kama ni mtu ambaye yuko karibu na mimi namwandikia barua namwekea. Lakini pia mwisho wa mwezi unaweza ukawa unakaa unaangalia vile nani zako. One other way you can do it, sio kama huwezi kufanya like journaling, unaweza ukafanya gratitude jar. Mi na kopo langu, hilo kopo langu ninaandika, ninakuwa naandika kwenye sticky notes like kama hizi, like naandika sticky note yangu naikunja naingiza huko kwenye jar. Naandika my gratitude, lakini pia naandika my answered prayers. Kwa hiyo siku ambazo huwa si, kiukweli sija develop hiyo ya monthly, lakini mara nyingi siku nikiwa najisikia kama sina shukrani sana, najisikia kulalamika lalamika, naingia kwenye jar yangu, nafungua, nasema jamani, kumbe na hichi Mungu alifanya na hiki na hiki. Kwa hiyo it's a very good practice. Wale wanaosoma Biblia wanakumbuka wana wa Israeli walikuwa kila Mungu anavyowavusha sehemu walikuwa wanajenga Kama altar, na ile ilikuwa ni kama reminder. So mi nasemaga my gratitude jar is my altar. Kwa hiyo ni kitu cha kukumkumbusha Mungu kwamba alitenda. Unaweka alama, ni alama, sio altar. Unaweka alama. So you can do that. And these are some prompts ambazo that you can use. I will put in the chat nimetengeneza one document ambayo unaweza ukaitumia ikakusaidia kufanya hii journaling ya gratitude. So I want us to do a small activity. Tuko wachache. So I'm just gonna do two breakout rooms. Tuende kwenye breakout rooms tufanye gratitude in practice. Tuende kwenye breakout rooms and then mshukuru tu huyo mtu. Najua wengine hamjuani, wengine mnajuana, lakini wengi wana hamjuani, wengi hamjuani. Ingia kwenye chat room kwa dakika 2 tu, mshukuru kwa chochote, mshukuru for being here, for being present, for being in this session. Mshukuru kwa kuwa part ya huu ulimwengu, kwa sababu somehow somewhere ana connect to the global community. So I will do a breakout room quickly, just 2 minutes, and then tutarudi tena hapo.
I am grateful for Christina.
Thank you for being there, my friend. I'm happy for having you. Thank you. Thank you. You were born.
Karibuni. Okay. Mhm. Waiting for a few more for the second breakout room, alafu tutaendelea. Okay. Karibuni, karibuni tena. Thank you. Thank you for the exercise. Asanteni kwa kwenda breakout rooms. I will go quickly to kindness and then tutarudi kufanya wrap up. Najua muda wetu umeenda. So we'll do a wrap up. I'm just gonna go quickly kwenye nani. Yeah. Kindness. But I hope the exercise was fruitful. Kindness, like I said, is gratitude in action. I like this quotation. Kwamba mwisho wa siku, all that matters ni wewe kuwa mkarimu kwa watu na watu watakumbuka ukarimu wako. Just recently we lost someone close to our family, na kitu kimoja kilichokuwa kinaonekana katika ule msiba, yani kila mtu alichokuwa anaongea ni namna gani he showed up for them katika njia mbalimbali. Wengine mara oh, niliwekwa jela, alikuja kuwachukua usiku usiku, mwingine huyu alinisaidia, nilienda shule alinisaidia. Kwa hiyo mwisho wa siku watu wanachokumbukaga ni matendo yako ya ukarimu ambayo umeyafanya. Waweza unakuta sometimes tuna invest vitu vingi sana, muda mwingi sana kwenye vitu vingi, lakini ambavyo mwisho wa siku watu hawatakumbuka kwa hivyo vitu. Na sio tunafanya hivi kwa ajili ya watu kukumbuka, lakini the whole purpose ya kuwa mwanadamu ni kuenenda kwenye kusudi lako ili uweze kuacha alama. Na kwa hiyo mara nyingi sana unakuta tumefanya vitu ambavyo havijaacha alama. Tulifanya vitu kwa ubinafsi, kwa hiyo havijaacha alama popote. Kwa hiyo nataka wiki hii tena tuanze tujifunze kufanya ukarimu kwa kunuia, tufanye nuio la kuwa wakarimu. Angalia katika saiko yako, nani unadhani anahitaji encouragement? Labda umesikia fulani amefiwa, labda umesikia fulani jirani yako ana shida. Sio lazima uwe unani, saa nyingine unaweza ukakuta hata ni kwenye social media ulipita ukaona mtu amepost kitu, nenda kamuencourage huyo mtu, just write a nice comment or something. Kwa hiyo wiki hii angalia kwenye mazingira yako, nani anahitaji encouragement? Yawezekana hata tu ni mtu njiani. Kuna siku moja nilikuwa natembea njiani nikakutana na mtu ambaye ni hawa watu ambao hawana makazi, homeless, akaniomba hela. Nilikuwa sina hela, nilikuwa na kama $1 tu nikampa. Baada ya hapo akaniuliza, "Unaweza kunikumbatia?" Nikamwambia ndio. Nikamkumbatia akalia, akalia sana. Akasema, "Mara ya mwisho nimekumbatiwa ilikuwa ni mwaka jana, nimekaa mwaka mzima hakuna mtu amewahi kunikumbatia." Nikajisikia vibaya sana, nikawaza sometimes tunadhani kwamba kufanya kitu lazima tuwe na hela nyingi, lakini kumbe kitendo tu cha kusimama na kumkumbatia mtu kimemwongezea mtu furaha na amani. Kwa hiyo kuna vitu vichache ambavyo unaweza ukavifanya. Unaweza ukatenga muda kwa ajili ya mtu kumsikiliza tu. Kuna watu wengi ambao wala hahitaji umsaidie chochote, anataka tu umsikilize. Kwa hiyo angalia kitu gani unaweza ukafanya kumsaidia mtu. And then pia notice kindness, notice kindness. Kitu gani watu wamekufanyia? Kuna vitu tunafanyiwa na watu wengi na unaweza usivinotice.
Lakini notice kindness, notice every small act. Sio lazima mtu akufanyie kitu kikubwa ndio useme kwamba alikuwa mkarimu. Vile vitu vidogo mtu anavyokufanyia, inawezekana ni msafishaji wa ofisini alivyosafisha jana, leo alivyosafisha deski lako akalipanga kidogo vizuri. Notice hivyo vitu vidogo ambavyo watu wanaweza wakawa wamekufanyia, kwa sababu kwa ku notice kindness unamuencourage yule mtu kuendelea kuwa mkarimu. Kwa hiyo unakuwa umetengeneza tena dunia nzuri yenye watu wakarimu. Lakini cha mwisho na cha msingi, je, utajionyeshaje wewe ukarimu? How can you be kind to yourself? Kuna msemo ule unasemaga listen to your own advice, eh? Mara nyingi unaweza ukakuta tuko vizuri sana kumwambia mtu usiogope, kuwa nanile utapita changamoto, amna utapita yani lakini wewe unapopita kwenye hiyo changamoto yani wewe unajilaumu unajinani, yani mara nyingi sana we are not kind to our minds. Watu ni warahisi kuwa wakarimu kwa watu wengine, lakini sio rahisi kuwa wakarimu kwetu wenyewe. Kwa hiyo I want you to also practice being kind to yourself. So we'll do one last breakout and it will be a kindness breakout yeah, tuambiane maneno ya ukarimu, speak life to that person. Muwish mwaka mpya mzuri, speak life to it. And for this one nitaweka, tutakuwa wachache wachache, tutakuwa watatu watatu, and speak life to that person. Mwambie maneno mazuri ya ukarimu ya kumwanzia mwaka, aanze mwaka vizuri. Kama tulivyosema, session ya leo was supposed to be just slow and nice, na nashukuru tuko wachache, kwa hiyo tunaweza tukafanya activity hizi vizuri kabisa. Na kama ukiona kwamba ni mtu ambaye anaweza akawa accountability partner wako, mnaweza mkasaidiana kwenye namna gani mnaweza mkawa more grateful na namna gani mnaweza kuwa more kind, basi badilishaneni namba, weka connection hiyo, endeleeni kusaidiana kwa ajili ya kuwa watu ambao mtakuwa mna resolution ya kuwa wakarimu zaidi na kuwa watu wenye mioyo ya shukrani. So I'll do again one more breakout and then we'll come back and we'll be wrapping up. Just do two rooms. Hi, Victor. I guess you'll be with me, so I will speak life to you. Happy New Year.
I'm lucky today in this platform. Happy New Year.
Basi, Happy New Year. It's good to have you. Thank you for joining, Victor. It's been a minute. Thank you for joining. Basi mnikutakie mwaka mzuri.
It's a good day to hear from you, sister.
Mm, asante.
Nashukuru sana.
Mungu akutunze, Mungu akubariki, uso wake siku zote kwa kutangulia katika kila hatua zako unazopita, akasimame na wewe. Yale matamanio ya moyo wako yanayoendana na moyo wake yakafanikiwe, ukaache alama kubwa Kwa vijana unaowatrain. Mungu amekuweka kwenye sehemu strategic kwa ajili ya utukufu wake. Kwa hiyo mimi nakuombea kwamba katika sehemu aliyokuweka ukaache alama kubwa kwenye mioyo na akili za hawa vijana, lakini zaidi kama kuna kitu ambacho umekuwa unakiomba miaka na miaka, naomba Mungu mwaka huu ukawe wa majibu kwako. That's my blessing for you.
Thank you so much, Sister Tusa. And I'm really speechless when it comes to blessing you, but may God reciprocate more to you, Sister Tusa. You are really going out of the way to bless others, and I pray that God may reciprocate and add more blessings upon you and what you're doing with Akili Huru. I know you're kind of busy with your doctorate and it can get crazy sometimes. You feel like giving up, but I want you to be encouraged because you're soon going to be done with it. And I pray that you become a valedictorian, and may God bless you with the work you're doing out there. Stay safe and Happy New Year once again, Sister Tusa.
Thank you. Thank you so much. Thank you so very much. I'm gonna jump in the other rooms and see how they're doing, and then we'll close the session. Actually, let me just close the session.
Thank you.
Sada Tuse, safari umetutoa without finishing the session, but ni sawa tu.
Already, ilikuwa dakika 5 tayari jamani, niliongeza hata nilisema tatu, nimeongeza mbili. But that's good. Okay, tunamaliza and then we can have a free session for all of us. Lakini so yeah, but our encouragement siku ya leo tu ni moja kwamba tuchague manuio ya mwaka mpya ambayo yataweza kufanikiwa, na kitu kitakachoweza kufanikiwa ni sisi kujenga mioyo ya shukrani na kuwa wakarimu. Kwa hiyo I hope kwamba this year as part of your resolutions you can choose to be more grateful and more kind. So with that said, just thank you again kwa ajili ya kuattend session ya leo, and I hope that this year may be one that is marked by gratitude, kindness, peace, and valuable connections. Naomba niwakaribishe kwa tuendelee kuongea. Kama kuna yeyote anaweza anataka kumake any comment, kama kuna yeyote anataka kuendelea kuwa grateful ama kind, unakaribishwa. This is now a free session, so karibuni sana.